Sasa kama tunajifunza kila baadhi ya mambo kutokea kwenye maisha ya mtu mpaka uwe na imani. Ukiwa mtendakazi kumponya mtu mwenye mapepo mpaka uwe na imani. Majeshi majeshi. Ukiwa ni mtu ili ufanikiwe kwenye biashara, ufanikiwe kwenye huduma, ufanikiwe kwenye kazi, inahitaji uwe na imani kuu. Haleluya. Majeshi majeshi. Inahitaji uwe na imani itendayo kazi. Haleluya. Kuna baadhi ya imani unakuwa nayo lakini imefungwa na shetani. Kuna pepo linakaa linakusemesha ndani. Haleluya. Linavyokusemesha ile imani yako inapungua. Haleluya. Ndio ile unakuta mtu anafika kanisani, majeshi majeshi. Kuna mtu sijui unanielewa, hebu mtikise mwenzako mwambie unamuelewa kweli. Haleluya. Naona ukimya, imekuwaje? Mbona hizi imani hizi, mimi nina imani lakini hii imani anayoisemea ya namna gani? Majeshi majeshi. Nisingekuwa na imani si nisingekuja kanisani. Mbona mimi nina imani yangu, ndio maana nimekuja kwa Bwana. Haleluya. Ni kweli imani unayo, lakini kuna baadhi ya matatizo uko nayo kwa sababu ya imani yako imefungwa mahala fulani. Majeshi majeshi. Imani ya mtu inaweza ikafungwa. Inapofungwa imani ya mtu, anabakia anajua kweli Mungu yupo, anabakia anajua kweli Mungu anaponya, lakini haamini kama yeye anaweza akaponywa. Ndio ile unasikia mtu amepata na tatizo, anasema mimi bana huwa sizai. Majeshi majeshi. Mimi bana huwaga sizai, lakini sasa kwa kuwa huwa sizai, mimi sizai, kwa kuwa huwa sizai, nimemwomba Bwana mara nyingi, lakini Bwana mbona hajanitendea? Lakini Bwana hanisikii au mbona hanisikii au ninavyoomba mimi ni mwenye dhambi sana. Haleluya. Unajikuta anaanza kumnung'unikia Mungu, anasema jamani, ni bora Mungu anibebeshe hata nipate hata mimba, ile mimba itakapotoka nitamsifu Bwana. Haleluya. Yaani bora nipate mimba ile nisizae, ili mimba ikitoka tu angalau watu wanione nina mimba. Nikwambie imani za namna ile, pepo anaweza akakaa ndani akaanza kukusemesha namna ile. Leo ninaagiza wale mapepo wachomoke kwako kwa jina la Yesu.